Na kitu kingine niwaambie baadhi ya wanawake wale ambao wanashinda makundi kuteta wenzao. Kuna baadhi ya wanawake utafikiri duniani sijui waliumbwa kuja kuteta. Ndugu zangu, msisahau kama kuna mlango unaitwa Hutwama. Unawasubiri wale ambao kazi zao ni kuteta. Mwanadamu maisha yake mazima anaishi ni kuteta watu. Huyu yuko hivi, huyu ni maskini, huyu ana hela, huyu ana nguo, huyu ana kivazi, maisha yako wewe ni kwenda kila mlango kuteta watu. Hutulii kwako, utafikiria unawashwa. Ujue kama hiyo ni laana hata usali miaka 1000. Ndugu zangu, Uislamu sio ndo utakupeleka peponi, vitendo vikiwemo. Vitendo vizuri, tabia nzuri kwa jamii, tabia nzuri kwa Mola wako, tabia nzuri kwa wazazi, tabia nzuri kwa majirani zako. Binadamu baadhi yenu, baadhi ya kina mama, mna tabia chafu sana zisizoeleweka. Unashinda unateta, huna kazi, uangalie kwanza maisha yako mwenyewe, una mzigo mzito na kuzidi. Tua kwanza huyo mzigo wako ndio ukamsaidia mwenzio kumtoa wa kwake. Watu unashindwa kutulia nyumbani kwenu, mnakaa milango ni kuteta. Wenzenu wako busy wanatafuta pesa, waangalie maisha ya baadaye wao na future. Nyie mmekalia ni kuteta tu ndio kazi. Kwa mfano, mnafaidika nini? Ngapi unapata kwa siku? Shilingi ngapi unapata? Au randi ngapi unapata kwa siku? Au dola ngapi? You just lost your time. Don't lose your time guys. Msipotezi muda kina mama. Acheni hizo tabia, sababu mnapata dhambi. Unachukua madhambi ya wale watu kuna wateta, unajivisha wewe mzigo wa moto wa Mwenyezi Mungu utauweza? Ndugu zangu, ile tunaweza tuache. Msikali fulani kwa hivi fulani na madhambi fulani, wakati nyie mnayo yanawazidi kipimo. Kuteta ni dhambi kubwa ndugu zangu. Mumuokope Mungu, mjue mtaulizwa. Kutungiana uongo, yani watu ndiye maisha yao baadhi yao. Kwa hiyo mama Leno anawaambia mna just lost time. Endeni mnajivika madhambi ya wale watu mko mnawateta, mzigo mnao kama mkutubu.